There was a reason why we came to church, especially this church today. You have spoken the word of God to our hearts, to the people of Kenya, and to us as a nation, and more specifically to us as a leadership in this great nation God has given us. Tunasema asante sana. Nataka niwashukuru watu wa Nairobi, hasa viongozi wetu wa Nairobi, kwa kupanga ili tuwe hapa pamoja na hawa waungwana na hawa washiriki. Tumefurahi sana. Anytime we are in the capital city of Nairobi, it is a joy, it's a moment that we share with a lot of enthusiasm, na tunashukuru sana. Mimi nataka tu niseme mambo mawili ama matatu. Kwanza ni confirm that Nairobi, being the capital city of Kenya, is among the priority areas for my administration. Hii Nairobi, kwa sababu ndio the face of our nation, ndio the capital city of Kenya, haiwezi kubaki nyuma wakati tunapanga vile Kenya itasonga mbele, na hakuna vile Kenya itasonga mbele Nairobi ikibaki nyuma. So we have to, as we plan, na nimesumbua governor sana kumwambia hapa pale tushirikiane namna hii. And I'm very happy that the county assembly has been very supportive of the administration in Nairobi. I must also commend the members of parliament. They have been a team working together so that for the benefit of the citizens and residents of Nairobi City. Nataka niseme pongezi kwenu nyinyi nyote. Mimi vile vile nataka niseme asanteni sana watu wa Nairobi na makanisa ya Nairobi kwa kutuombea, kuniombea mimi na kuombea serikali ya Kenya na kutuombea kama taifa, kwa sababu Mungu ametupatia majukumu. Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So Mungu ni nani? Si ndio? So mimi nimefurahi sana kwamba Mungu amenipatia nafasi hii niwe kiongozi wa Kenya. Mimi ambaye nilikuwa mtu mdogo, sijulikani, familia yangu haijulikani, kutoka mahali kidogo. I am a very proud president of the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kuna kazi Mungu amenipatia nifanye Kenya hii, na nitafanya. Yes. God has given me an opportunity to lead this nation and an assignment to transform Kenya. And I have every intention to make sure that we transform our nation. Ndio sababu niko tayari kuungana na viongozi wote na kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu kwa Kenya hii na tuweze kutekeleza ile mambo ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya. Because one man cannot do it. One party cannot do it. One region cannot do it. But together, united, people from all communities, all regions, all political formations, every ethnic community, every religion, all of us united, we can achieve much together. Na ndio mi nawapongeza watu wa Nairobi kwa sababu ya umoja wenu. Mumeungana, mumeshirikiana, mumefanya kazi pamoja, mumetuambia hapa. Imwa Tokuyu, leader wa majority, amesema broad base ilianza Nairobi. Pengine tungesema mlisoma barua ikiwa bado ndani ya bahasha. Mlitutangulia na mkaona ni vizuri Kenya ifanye kazi kwa pamoja.
So mimi nawashukuru sana, and I want to commit to you that Kenya is going to go places. Unajua kuna maadui wa taifa letu wanatuombea maovu, wanatuombea mabaya. Kenya itateleza, oh, Kenya itaharibika, oh, Kenya itaanguka, oh, Kenya itakwama. I want to tell you, Kenya haitakwama, Kenya haitateleza, Kenya haitaanguka, Kenya itasimama imara na tutapiga hatua ya kwenda mbele kama taifa, because that is the will of God for our country. So msikuwe na wasiwasi, Kenya hii iko imara and we are going to go places. Tayari iko dhahiri wazi, Mungu ameanza kuponya uchumi wa taifa letu la Kenya. Mahali inflation ilikuwa sio mahali iko sasa. Mahali dola ilikuwa sio mahali iko sasa. Mahali interest rate ilikuwa sio mahali iko sasa. Tunapiga hatua ya kwenda mbele. Hakuna watu wengine hawakuamini ya kwamba kwa kweli tunaweza kupunguza gharama ya chakula.